Tunaomba kanuni isimamiwe. Na tunawaambia management ya KMC, Simba ni taasisi kubwa. Eneo waliokuwepo ni eneo ambao wamechaguliwa hakupigiwa kura. Nyinyi vipande mkavitoa, msivyovitoa tunagombana. Wao wameteuliwa. Sisi hatutaki kuzungumza mengi kwa sababu tunamheshimu aliyowateua. Lakini hiki wanachokifanya sisi tutasema hatupendezewi na hatuhitaji kukiona kinajirudia, iwe mara ya mwanzo na mara ya mwisho. Na siku zote namwambia paka tumlaumu sana kwa sababu aliyemtuma paka ndio mwenye makosa, tutakula naye.
Ni nani aliyemtuma paka? Paka ni nani na nani aliyemtuma paka?
Nimesema paka hatukulaumu sana, lakini usirudie. Sisi tutakula sambamba na aliyemtuma nani?
Lakini walishakubali kwamba kuna namna wamekosea, walikuwa wanafanya makosa, mwisho wa siku uwanja wakawaachia. Hii inaweza kusaidia kupunguza makali ambayo mko nayo.
No. Sisi hatutaji hilo, sisi tunahitaji kanuni iende kufanya kazi ili haya mambo asifanyeje, yasijirudie. Leo haiwezekani mtu anafanya makusudi eti kesho anakaa kwenye media anasema naomba jamani mnisamee kweli tumesikia. It's not fair. Football sio mchezo wa msamaha. Football ni mchezo wa kanuni. Atakayekosewa akafanyaje? Akahukumiwe. Mimi nizungumze ukweli, naheshimu sana bodi ya ligi. Moja, kwa sababu na waheshimu, wana viongozi wana uwezo mkubwa wa kuongoza. Leo ligi yetu imekuwa ligi bora. Nampongeza sana kakaangu Almasi Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Wako watu Kasongo akiwafumbia macho ligi itaharibika hii. Wako watu wanafanya kwa makusudi na sisi tunawajua wako ndani ya KMC na wana mpenzi na Dar es Salaam Young Africans. Tunawaambia mwaka wa ubaya tu, wakilima tunalima, wakichimba
Zaidi ya mchezo mmoja magoli ya jioni, tafsiri yake ni nini kuelekea kile ambacho mnakihitaji mwisho wa msimu?
football, mpira dakika 90. Ndani ya dakika 90 muda wote unapata goli. Tumetumia hizo nafasi. Niwapongeze sana JKT Tanzania, timu nzuri, game plan yao nzuri, walikaa nyuma muda wote kwenda ku defense game, lakini kuna muda mimi nafikiri mwalimu wao kuna vitu akajirekebishe. Leo unapokwenda kuamua ku defense 19 minutes, lazima kuna muda utafanya makosa kwenye box yako. Matokeo yake ndio yale. Lakini hii yote kwa sababu sisi tuna mwalimu mtaalamu Fadlu. Mwalimu wa JKT na mheshimu. Sababu aliyofanya kwa ajili yake kwenda kuplace zaidi. Na ndio maana akamuingiza John Bocco, akamuingiza Mateo Anton, akamuingiza na HD Hassani Dilunga. Maana yake ndiye akapush. Kilichotusaidia ambacho kiwaambia wana Simba hawezi kuamini, baada ya kuingia Mutale, maana yake ile pressing yake akaenda kulazimisha wale wastoke wabaki.
Hii kiufundi.
Kwa hiyo lazima kuna muda tukafanye pressing tuwalazimishe wasije wakabaki. Mmoja anaingizwa John Charles Ahoua kwa sababu tutapokwenda kwa press na wao wako nyuma, kuna makosa watafanya nje ya box. Wakifanya nje ya box tuna mpigaji mzuri Ahoua. Ndio maana tukapata faulu moja kidogo tufanyeje? Shangilie. This is football. Mpira ni science brother.
Okay.
Sio sayansi kwanza, huyo mwalimu, huyu mwalimu ana leseni, ana leseni ya waliu.
Wanasema penalty
Ana leseni.
zikiwa nyingi kuna namna hivi pengine inaashiria kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Tafsiri yake ni nini?
Mabeki lazima wakifanya makosa ndani ya box lazima waadhibiwe.
Sahihi kabisa.
Nataka niwaambie watu ambao sioelewa. 2012 mkiniuliza ile swali namkumbuka refari wangu kakaangu ambaye hivi sasa inspector, unamuita inspector nani yule? Hashim. Ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Tunawafunga Yanga goli 5, alitoa penalty 3 kwenye mchezo wa ligi brother. Tuko sawa? Maana yake nini? Ukifanya makosa kwenye 18 lazima, haijalishi dakika, haijalishi sekunde, haijalishi wakati. Na pressing ya Simba ukikaa nyuma lazima ufanye faulu uadhibiwe.
Tumalize na kile ambacho amekionyesha Elie Mpanzu kwenye mchezo wake wa pili wa ligi kuu.
Mchezaji mzuri, tunampongeza. Kinachomkosa sasa hivi kwenye mechi fitness, muda mrefu alikuwa nje ya game kwa sababu ya usajili. Na ndio maana mwalimu anampa dakika chache chache anaingia kwenye mfumo. Lakini mimi naamini ana kitu kikubwa, ana kitu kizuri. Sisi kama wana Simba wapenzi, mashabiki na wanachama, tuendelea kuisupport. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka huu umekuwa mzuri, mwaka wa kwetu wana Simba tunaendelea kujenga timu, si ndio? Waandishi wa habari nendeni mkawaambie wasikilizaji wenu, waambieni Simba wanasema ndio kwanza wanajenga. Nilikuwa naongea na mwalimu Fadlu jana, ananiambia ndio kwanza timu yake anaitaka iko 25%.
Bado 75.
Yes, nimeongea naye 25% mwalimu timu yake jana. Mmeshiwa maswali.
Kisugu, kuna watu wanasema kwamba kocha hana mbinu, lakini wewe umesema kwamba kocha alimuingiza Mutale kimbinu zaidi. Lakini kuna watu wanazungumza, baadhi ya mashabiki wa Simba, kwamba kocha
Katika mpira usisikilize watu, sikiliza binadamu. Kuna tofauti sana na watu, kuna tofauti sana kati ya mtu na binadamu.
Kwa hiyo katika mpira msikilize sana binadamu, usimsikilize mtu kwa sababu asili ya mtu hajui.
Asili ya mtu.
Hajui. Ila asili ya mwanadamu anatafakari na kujua nini ambacho anachokizungumza.
Lakini Kisugu, mmeona namna JKT walivyotoa upinzani kwenu?
Nimewapongeza. Nafikiri mwandishi ulichelewa. Nilisema timu nzuri. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri.
Nani ambaye alikuwa amewasumbua sana labda kwenye nafasi ambayo
Mimi nafikiri ni mwalimu wao. Kwa sababu mwalimu wao game plan alikuja nayo kukaa nyuma muda wote. Alijua ubora wa Simba, ukipishana nao lazima wazibiwe. Na nafikiri amejifunza na ile mechi ya Kagera. Aliona Kagera akataka kupishana na Simba akaadhibiwa. Akaambia wachezaji wangu mkienda kupishana na Simba lazima tutafanyaje? Tutaadhibiwa. Nendeni nyuma, kaeni nyuma, tutashambulia tuka counter attack. Tukafunga mirija yote kupitia mwalimu Fadlu, akaona umebaki nyuma, akaingizia Mutale, akaongeza pressing, akaongezea ndugu yangu nani yule alifunga magoli mawili, ambaye ana magoli mawili ukimwondoa Ford moja wa Yanga. Valentino oh, mjui Valentino Mashaka bwana. Yaani yule mechi hachezi lakini ana magoli mengi kuliko striker Yanga ukimwondoa.
Kisugu, Bwana Kisugu, nimekutana na mashabiki hapo wa JKT wanalia bwana kwamba
Lazima walie kwa sababu amefungwa. Hakuna mtu anayefungwa akacheka, yupo? Lazima walie. Kikubwa nenda kawaambie Kisugu anasema poleni sana.
Kilio chao kikubwa.
Wanasema hawajatendewa haki.
Hajatendewa? Basi watasubiri watatendewa haki kesho.
Kilio.